Mtazamaji, mradi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Leo nataka tukashuhudie njia nzima kutoka hapa station Kamata katika jiji la Dar es Salaam mpaka kule Morogoro Passenger Station. Nitakuonyesha njia nzima mwanzo mwisho, kila kitu, vituo vyote, madaraja. Tizama, hapa ni pale juu ambapo abiria watakuwa wakiingia na treni zitakuwa zikiondoka. Zitatembea juu kwa juu kwenye hii hapa reli ambayo iko juu, yani reli kama flyover vile. Ni juu ya hilo daraja refu sana. Maeneo yote ya mjini ambayo yana msongamano wa vyombo vya usafiri, basi unaona mwenye kwa macho yako kwamba reli imepita juu juu, inatembea zake. Ni treni zenye kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa, haziwezi zikatembea kwenye ardhi sehemu ambazo kuna magari, pikipiki, bodaboda hawa, mbona itakuwa ajali kila wakati. Ikaamuliwa ipite juu kwa juu kama hivi, unaweza kuona inapita juu kwa juu. Imetengenezewa daraja maeneo yote na kwenye njia kubwa zote. Hebu endelea kushuhudia mpaka hapa ni pale Bakhresa, barabara ya Nelson Mandela. Kisha ni baada tu ya kumaliza maeneo ya mjini yote, mbele maeneo ya Vingunguti ndiko unakoshuhudia reli inashuka chini na kuanza kutembea katika ardhi. Hapo itatembea mpaka kituo cha Pugu, Pugu Passenger Station. Kituo hiki kitakuwa busy sana kwa sababu treni za mizigo zitaanzia hapa. Hakuna treni ya mzigo itakayoenda pale maeneo ya station Kamata pale gerezani mbele kidogo, badala yake zote zitaishia hapa. Pale ni abiria tu. Ukitoka Pugu unaitafuta Soga, ni kaeneo ambayo kana mabonde kuinama, lakini network minara unaiona. Labda niendelee kukwambia tu wakati unaendelea kuona ufaidi na vingine. Reli hii kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye kilomita 205 itaongozana na minara ya mawasiliano njia nzima. Hiki ni kituo cha ufuaji wa umeme cha kwanza kabisa ambacho kitakuwa kikipokea umeme kutoka Kinyerezi, na hapo ndipo umeme ukiingia unaendelea. Network kama kawaida, minara utaendelea kuiona ya kutosha. Minara hii ni kuhakikisha kwamba abiria wewe utakayetumia treni hii masaa 24 unapata network, kama ulikuwa WhatsApp, yani kama ni nini, yani 4G 5G muda wote. Ikumbukwe reli hii itaanza kufanya kazi mwezi Disemba, na tarehe hizo zimebadilika badilika kutokana na mambo ya corona yaliyochelewesha vifaa kutoka China, Uturuki, Marekani na Japani kuja hapa. Labda nikujuze tu, kampuni ya Hyundai ya kutoka nchini Korea imesha saini mkataba na Tanzania wa kutengeneza vichwa vya treni zaidi ya 17 na mabehewa ya kutosha kuhakikisha kwamba treni hizo zinakuja kutumika hapa na ni vichwa vya umeme. Vichwa hivi vya treni za umeme vimesainiwa pamoja na mabehewa, ambapo mkataba huo una thamani ya dola za Kimarekani milioni 295.65 sawa na fedha ya Kitanzania zaidi ya bilioni 650. Wakati unaendelea kushuhudia reli hii, niendelee kukwambia kitu kingine. Reli hii pia itahusisha sehemu ambazo zinaonekana na usumbufu wa wanyamapori kuwekwa fensi. Kwa huko mbele tutashuhudia fensi, hatutaishia kuona minara ya mawasiliano tu, badala yake tutaona na fensi njiani. Hapa ndiyo Soga, Soga Passenger Station, kituo cha abiria cha Soga. Tunasonga mbele na kule unaona ni makambi ya wafanyakazi. Hapa ni marshalling yards na ni sehemu ambayo unaweza kuhifadhi vichwa vya treni na pia kukitokea hitilafu yoyote basi chopa inaingia hapo. Minara ya mawasiliano iko kuhakikisha 4G 5G iko hapo. Pembeni unaona fence. Hii fence ni kwa ajili ya maeneo ambayo ni pori, kuna wanyama na nini, nadhani unaelewa. Baada ya kutoka maeneo ya karibia na Kisaki, basi unajua kule shida ya wanyama pori na nini ipo kubwa.
Yaani maeneo karibu na Ngerengere pia yana shida ya wanyamapori. Hapa unashuhudia multiple tracks, maana ni nyingi, ni multiple tracks 1 2 3 4 5. Unaweza kuona reli tano. Maeneo kama haya unakaribia kituo cha Ruvu, Ruvu Passenger Station. Hapa multiple tracks ni za kutosha kwa sababu treni nyingi zitakuwa zikipishana hapa. Sasa unatakiwa uelewe kwa nini. Kwa nini? Kwa sababu mbele tunakoelekea tunaenda kukutana na kitu kinaitwa Marshalling Yards, sehemu za karakana ambako ni maeneo karibu na kitu kinachoitwa bandari kavu pale Misugusugu. Bandari kavu zile zitahakikisha mizigo ikitoka bandarini inapita kwa treni inafika hapo kwenye bandari kavu, na kisha maroli ya kutoka mikoani yatakuwa yakiingia pale kwenye bandari kavu kuchukua mizigo badala ya kuja huku mjini na kutusababishia foleni. Wenye malori mtuelewe, huko huko muishie mjini mje kutembea, na ukitaka kuja mjini chukua ST njoo, usije na lori. Hebu tizama, hapa ni eneo la mto Ruvu, na wakati huu ni wakati ambao mvua zimepungua, kwa hivyo unaweza kuona hakuna maji mengi, isipokuwa kile kipande cha kwanza, kimto cha kwanza ndio kimekuwa na maji mengi, lakini hivi vingine maji ni machache, na tunakoelekea ni kiangazi zaidi, kwa hivyo yatapungua zaidi. Lakini msimu wa mvua maji yatakuwa mengi sana na yataifunika hii reli ya chini ndogo hii. Unaweza kuiona hii ya kwanza ambayo ni MGR, Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway. Lakini hii SGR hii imejengwa juu kuliko ile MGR. Ile MGR ya zamani iko bondeni, mafuriko yalikuwa yanasumbua. Hapa sasa nilikuambia habari ya kwamba kuna karakana marshalling yards. Sasa hizi karakana hapa sasa ndio unaona super multiple trucks. Yaani unajua sio multiple, super multiple. Nashindwa kuhesabu na mimi sitaki nihesabu maana ni nyingi sasa. Hizi si hesabu yani naacha hapa. Mama Samia heko, Magufuli heko, show show. Watu walikuwa na maono na nchi jamani, wanapopanga vitu, wanapoplani mambo, walikuwa na maono. Kwa hiyo usikaekae tu uko na demka demka kupondea pondea tu, akili zinakuwa mbovu za kwako. Hebu ona hapa. Hizi ni karakana ambazo treni ni za umeme zitakuwa zikipita, treni za kawaida zitakuwa zikipita, maana reli hii ni hybrid, sio kwamba treni ya kawaida ambayo ni ya diesel haiwezi kupita, inapita pia. Ndio maana kile kichwa cha majaribio cha awali hapa Makezi kilikuwa cha kawaida, sio cha umeme na kilipita tu. Kwa hiyo show kikubwa ni iwe ina ile tunaita standard gauge, yani iwe na upana ambao ni standard, yani ile gauge ambao ni standard. Hivyo tu yani. Hapo mizigo ikiachwa ujue inakuja kuchukuliwa na vipande vingine vya vibelenge na nini vinapeleka kule kwenye bandari kavu, ili kule maroli yaendelee kubeba na kupeleka mikoa ambayo inahitajika. Lakini kwa baadhi ya mikoa kama mikoa ya kanda ya kati, show treni za umeme zitakuwa zikiendelea, za mizigo zitakuwa zikiendelea, kwa sababu unaambiwa, nikujuze tu, treni moja ya mizigo itakuwa inaweza kubeba mzigo ambao ungebebwa na malori zaidi ya 500. Treni moja tu ikiwa na mabehewa yake mizigo zaidi ya malori 500. Na kutana tena na multiple trucks. Hizi hapo sehemu kama hizi ni muhimu kwa ajili ya treni kupishana. Kwa mfano treni ya mizigo ikija, treni ya abiria inakuwa kasi, basi ya mzigo inaingia reli nyingine, ya abiria inapita track nyingine inapita. Lakini nikujuze hapa ni Ngerengere Passenger Station. Hapa wakazi wa Ngerengere wataenjoy, wakazi wa Morogoro vijijini wataenjoy pia, wanajeshi wa Ngerengere pale na Chita 830 simalizii, acha kabisa, Ruvu 32 pale 37. Mambo ni moto. Unaambiwa minara ya mawasiliano ipo ya kutosha, nadhani unaendelea kuona kuhakikisha network ipo always. Nishakwambia ukiingia tu tangu huko Dar es Salaam mpaka unaingia Morogoro, kama huko WhatsApp, Facebook, wapi uko na ka laptop, wanachuo unajuaga mambo yenu ya iPad nini, basi uhakika network wala usitie shaka. Unazama ndani hapa, unazama mkoani unakotakiwa, uhakika. Vituo vya kurudufisha umeme yani ATS na ATP Works, vituo vikubwa na vidogo vipo vya kutosha kuhakikisha hakuna shida kabisa, na vimejengwa kwa ufundi, majenereta ya kutosha, transformer za kutosha, uchochezi wa kutosha, hakuna kinachoharibika. Hapa unakutana na multiple trucks. Bila shaka tunaingia Morogoro, maana tumetoka Ngerengere Passenger Station, tumeshavuka Ruvu, Soga na tumevuka pia Pugu kutoka Station Kamata. Hapa unapopashuhudia ndio Morogoro Passenger Station. Kituo hiki kina muonekano wa milima ya Uluguru, milima iliyoko ng'ambo kidogo ya mji wa Morogoro. Kwa wale wa Mzumbe, ukiwa unatizama ng'ambo hivi unaona hivyo, yani Mzumbe Sekondari pale kwa ng'ambo. Nafikiri hata mliosoma Mzumbe chuo pia mnatizama mnaona vile vile, na hata wa Morogoro mjini wanaweza kuona ng'ambo kituo milima ilivyokaa. Basi ndivyo kilivyokaa kituo hiki cha Morogoro Passenger Station, kituo cha kisasa chenye kila aina ya mitambo ya kisasa, ambapo tiketi zitakuwa zikiskaniwa humo ndani. Kile cha Dar es Salaam mpaka zile ngazi za kupanda zile ni escalator, unasimama tu inapanda yenyewe, hakuna shida. Like, subscribe na comment.